Poleni sana. Nataka kusema kwa mama siwezi nikakosa kitu ya maana ya kuambia watoto ama jamii. Mimi Priscilla wa Imani nataka kusema hivi. Sisi kama content creators maisha imebadilika. Ama si ndio? Tangu wewe ulianza kupost hizo vitu zenye wewe unapost umesaidika, si ndio hiyo? Lakini kunayo kitu ambacho sitakosa kusema kwa hii platform. Watu waache kutuchukulia ujinga. Sisi tumesaidika. Wakati niliingia kwa TikTok, maisha yangu imebadilika. Kupiga tu pinja, nimesaidika. Kunao watu nimesikia wakisema ya kwamba huenda watatutengenezea TikTok Kenya. Shauri zenu, msitutengenezee, tunawajua. Mimi Priscilla hapo mbeleni nilikuwa mwimbaji. Nilikuwa member wa Performers Rights Society of Kenya, na nilikuwa member wa KAMP, na nilikuwa member wa Music Corporate of Kenya. Hatukusaidika. Serikali ikiwa inatuangalia hivi, hatukusaidika. Lakini mko hapa mnatuambia mnataka kututengenezea TikTok Kenya. Mtengenezee na mkuwe na wakati mwema. Na mimi kama Priscilla wa Imani nawatakia kila la heri mkitengeneza hiyo TikTok, alafu mkuje mweke content zenu hapo. Sawa sawa? Si ndio hiyo? Haitawezekana saa hii ati mtakuja mtoto kama huyu ashaenda, saa hiyo ndio mnajitokeza kukuja kuleta rambirambi zenu mkitusaidia na milioni 1. Wao watoto hawa content creators wenye wako hapa saa hii, ukisaidia watoto 10, content creators wa 10 uwapee 100,000, 100,000, 100,000, maisha yao yatakuwa yamebadilika, si ndio? Ukipewa 100,000, 100,000, watoto 10 watakuwa wamesaidika. Na sisi kama content creators hatujipendi, huwanga tunasaidiana, huwanga tunashikana mikono. Lakini nyinyi mko hapa mkikuja kutucheza chere, nyinyi serikali, nataka kuambia hamtatufurahisha na mnataka kutuchezea. Sisi kama Wakenya tunayo bidii na sisi tunatia bidii kila kuchao. Kuna mtu kama huyu Mkisii anajulikana kama nani? Wewe Chicha. Unaona Chicha content zenye anafanya, anavaa manguo za wamama. Huyo kijana amesaidika, hajasaidika? Lakini ukikuja kuanza kumwambia ati milioni 1 wakati ameenda kuzikwa, unamsaidia nini? Unamsaidia nini? Sisi kama content creators tunataka kuambia serikali, kama mnatutambua sisi kama content creators, wacha kutupea milioni 1 wakati tumeenda kulala kwa kaburi. Hiyo milioni 1 tunataka ku empowerment tunahitaji kwa saa hii. Na nikitamatisha niseme ya kwamba Priscilla wa Imani nasema ni one term. Harambee!
Asante.